Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina maulana Muhammadin shajarati al-asli an-nuraniyya wa lam'ati al-qabdati ar-rahmaniyya wa afdal al-khaliqati al-insaniyya wa ashrafi surati al-jismaniyya wa ma'dini al-asrari rabbaniyya wa khazaini al-ulumi al-istifaiya sahibi al-qabdati al-asliya wal bahjati as-saniyya wa rutbati al-aliyya man indarajat an-nabiyyuna tahta liwaihi fahum minhu wa ilayhi. Wa salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi adada ma khalaqta wa razaqta wa amatta wa ahyayta ila yawmi tab'athu man afnaita wa sallim tasliman kathiran walhamdulillahi rabbil alamin. Wa bisanadi almuttasil ila al-imamain al-jalilain al-imam al-Mahalli wal-imam as-Suyuti rahimahumullahu ta'ala wa adama an-naf'a bihima wa bi'ulumihima ash-sharifati fi darain amin radiyallahu ankum amin. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala al-alim al-hakim fi kitabihi al-karim. Meshia aya ngapi? Naam. Naam. Sawa sawa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Subhanahu wa ta'ala anasema qad khalat min qablikum sunanun fasiru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul mukaththibin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, kwanza anawaambia wale maswahaba pamoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, kisha tunaambiwa na sisi Waislamu ila yaumil qiyama, tunaambiwa hivi: fasiru ayuhal mu'minun, nendeni enyi waumini, fil ardhi, katika ardhi hii, fanduru, basi angalieni, kaifa kana aqibatul mukaththibin, ilikuwaje matokeo ya wenye kukadhibisha mitume, matokeo yao yalikuwaje? Hadha bayanun linnas, maana yake inaelezwa habari ya mitume na namna waliokuangamizwa wale waliokadhibisha. Hadha bayanun linnas, hii Qur'ani ni ubainifu kwa watu wote, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Wahudan, na ni uongofu, minadhalalati, kutokana na upotevu. Wa mau'izatun, na ni mau'idha lilmuttaqina, kwa wacha Mungu. Minhum, katika hao watu. Wala tahinu, wala msidhoofike enyi waumini, an qitali kufari, na mapigano ya makafiri yalotokea katika vita vya Uhud. Wala tahzanu, wala msihuzunike, ala ma asabakum, kwa yale yaliyowapata, bi Uhudin, katika vita vya Uhud. Wa antumul a'launa, na hali ya kuwa nyie ni waongofu, nyie ndio watukufu, bilghalabati alaihim, kwa kuwashinda. Maana yake mara ya kwanza walishinda Waislamu, kisha wakapigwa, kisha baadaye wakarudi Waislamu baada ya kumwona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakashinda tena na makafiri wakakimbia.
Na katika vita hivi pamoja na kuuawa watu 70 katika Waislamu na 110 kuwa majeruhi, lakini hakutekwa hata mtu mmoja. Kisha vile vile wale makafiri waliuawa watu 25 katika wao, na Mwenyezi Mungu akajalia ushindi ukapatikana kwa Waislamu. Kwa hiyo anasema Mwenyezi Mungu, wala tahzanu wa antumul a'launa, na nyie ndio watukufu, ndio kwa kushinda, ndio wakubwa, ndio mloshinda, yani watukufu wakubwa na mlokwea juu katika kushinda. In kuntum mu'minin, mkiwa nyie ni waumini. Haqqan, mkiwa waumini kweli. Wajawabuhu, na jawabu lake, dalla alaihi majmuu ma qablahu, jawabu hili limejulisha yale yalopita yote kwamba wa antumul a'launa, nyie ndio watukufu wa Islamu. In yamsaskum qarhun, iwapo imewapateni nyie, itawapateni nyie. Yusibkum bi Uhudin, imekupateni nyie katika vita vya Uhud. Qarhun, majeraha na dhiki na mfano wake. Wakad massal qauma, na vile vile imewapata hao watu makafiri mliopigana nao, qarhun mithluhu, majeraha kama mlivyopata nyie, na wamepata maumivu kama mlivyopata nyie, bibadri, katika vita vya Badri. Nyie mmepigwa katika vita vya Uhud, lakini wao wamepigwa sana katika vita vya Badri. Wa tilka alayamu nudawiluha, na hizi ni siku tunazizungusha. Na vita inajulikana, vita ni kushinda ama kushindwa. Baina nasi, baina ya watu. Yauman li firqatin wa yauman li ukhra, siku ni yako na siku ya mwenzio. Leo mtashinda nyie, kesho watashinda wao. Kwa nini? Liyataidhu, ili mpate kuwaidhika kwamba hamkushindwa ila kwa mukhalafa mliofanya. Waliya'lama Allahu, na ili apate kuwatambua Mwenyezi Mungu katika ilmu ya dhuhuri, maana ilmu ya batin Mungu anajua kila kitu. Alladhina amanu, ambao wameamini wakafanya ikhlasi katika imani yao kuliko hao wengine. Wayatakhidha minkum shuhadaa, na ili awafanye katika nyie mpatikane mashahidi. Wallahu la yuhibbu dhalimin, Mwenyezi Mungu hawapendi madhalimu. Yani hapa alkafirina, makafiri. Yuaqibuhum, atawaadhibu. Wama yan'amu bihi alaihim au yun'amu, na yale ambayo wanapata katika neema hivi sasa, hiyo ni istidrajun, ni kupururiwa tu, kama kamba ndefu unamwachia, alafu tena ikifika mwisho unaishika, unamzuia, ndio kupururiwa inaitwa. Waliyumahisa Allahu alladhina amanu, na ili apate kuwataharisha Mwenyezi Mungu kutokana na madhambi ambao wameamini, bima yusibuhum, kwa yale yanayowapata, wayamhaka, na apate kuangamiza alkafirina, makafiri. Am hasibtum an tadkhulul janna, bali nyie mlidhania kwamba mtaingia peponi kirahisi tu.
Walamma ya'lamillahu alladhina jahadu, haiwi hivyo mpaka Mwenyezi Mungu awatambue ambao wamepigana jihadi kati yenu kwa ikhlasi katika ilmu dhuhur. Wa ya'lama sabirina, na apate kujua wale wenye kusubiri fi shadaidi, katika mambo magumu kama haya ya vita na mfano wake. Walaqad kuntum tamannawna, na wallahi hakika mlikuwa nyie mnatamani fihi, ndani ya hivyo vita. Maana yake tamannauna, maana yake tatamannauna, Mnatamani nini? Almauta, kufa, ili mwe mashahidi. Min qabli an talqauhu, kabla ya kukutana vita mlikuwa mnatamani, natamani na mimi nife shahidi, kwa sababu wenye kufa shahidi anakuwa na daraja kubwa huko akhira. Haithu kultum, kumbukeni wakati mliposema laita lana yauman ka yaumi badrin, tunatamani tupate siku kama siku ya vita vya Badri. Linanala manala shahada shuhadau, ili tupate sisi. Shekhe kunja mguu, shekhe kunja mguu. Ukitaka kunyosha mguu nenda mstari wa pili, ili mupate yale aliyopata mashahidi wa Badri. Faqad raaitumuhu, mmeona. Sababuhu alharbu, sababu yake ni vita. Wa antum tandurun, hali ya kuwa mnaangalia. Ay busarau, wenye kuona, mkachunguza. Tataamaluna alhala, mnachunguza hali. Kaifa hiya, vipi ikoje hali. Walau in hazamtum, iwapo mtashindwa mkakimbia. Wanazala fi hazimatihim, na ikateremka katika kukimbia kwao. Lamma ushia, ilipoenezwa habari za uongo. Neno ushia inatumika kueneza habari lakini zisizokuwa za ukweli, Hasa kwa hapa anna nabia, kuwa bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kutila, ameuawa. Wakala lahumul munafiquna, na wakawaambia wanafiki, in kana kutila farji'u ila dinikum, iwapo ameuawa basi achaneni na dini hiyo, rejeni kwenye dini yenu ya zamani. Mungu anajibu mambo hayo, anasema wama Muhammadun illa rasulun, hakuwa Muhammad ila ni mtume. Kad khalat min qablihi rusulu, wamepita kabla yake mitume wengi. Afa imata, hivi akifa au kutila au akauawa, inqalabtum ala aqabikum, je, mtarejea kinyume nyume mkaingia katika dini yenu ya zamani ya ukafiri? Rajatum ila al-kufri. Maana yake hiyo jumla iko katika mahali istifhami al-inkari. Ay ma kana maabudan fatarji'u, mkamwacha Mwenyezi Mungu kumwabudu kwa sababu mtume kafa. Inawezekana kweli? Waman yanqalibu ala aqibaihi, na mwenye kurudi kinyume nyume akaacha dini yake. Kiswahili huku wanasema kisengere nyuma. Falan yadhurra Allaha shay'a, hawamdhuru Mwenyezi Mungu chochote, wanajidhuru mwenyewe wenyewe tu. Wa inama yadhuru nafsahu, mtu akifanya hivyo anajidhuru mwenyewe nafsi yake. Wasayajzi llahu shakirina, na Mwenyezi Mungu atawalipa wenye kushukuru ni'amahu, neema zake, bithabati, kwa kuthibiti. Wama kana li nafsin an tamuta, na haikuwa nafsi yaweza kufa illa biidhnillah, illa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Yani biqadaihi, kwa hukumu yake Mwenyezi Mungu. Hicho hayo yameandikwa katika kitaban, maandishi yaliyoandikwa katika kutiba, yaliyoandikwa katika lauhil mahfudh, muajjalan, ikawekewa wakati, la yatakaddamu wala yataakhar. Mtu atakufa na bila ya kutangulia chembe kabla ya kumaliza umri wake, wala baada ya kumaliza umri wake hatobakia, ila atakufa hata kuzidi chembe, ajitozidi. Faliman hazamtum, kwa nini mlikimbia? Walhazimatu la tadfa'u almauta, na kule kukimbia hakuzuii kufa. Kufa mtakufa tu, ukifika wakati wake kila mmoja atakufa. Wathabata la yaqta'u alhayat, na kule kuthibiti kwamba ukuondoka ukabakia pale kwenye vita hakuzuii kufa vile vile. Waman yurid, na mwenye kutaka biamalihi, kwa matendo yake ya duniani, anataka nini? Thawaba dunia, alipwe hapa hapa duniani, yanatosha malipo yake hayo. Jazaahu minha nutihi minha, tutampa, yatamalizikia hapa hapa tu. Ma kusima lahu, ile tulomgawanyia. Wala hadha lahu fil akhirah, hatakuwa na fungu akhira. Waman yurid thawaba al akhirah, na mwenye kutaka malipo ya akhira, nutihi minha, huyo naye tutampa, na yeye atapewa mara mbili, atapewa ya duniani na ya akhira. Min thawabi wasanajzi shakirin, na tutawalipa wale wenye kushukuru. Sawa. Naam, fika wakati mtaniambia. Wakaayin, na wangapi wangapi, min nabiyin, katika mitume, kutila maahu, wameuawa pamoja na yeye, ribiyuna kathir, wale watawa wengi waliojikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, jumuun kathira. Fama wahanu, hawakuingia na woga, lima asabahum, kwa yale yaliyowapata wenzao, fi sabilillahi, katika dini ya Mwenyezi Mungu, minal jirahi, kuanzia majeraha, wa katli anbiyaihim, na kuuawa mitume yao, wa ashabihim, na wenzao, wama dhaafu, wala hawakunyongea, anil jihadi, kupigana jihadi, wamastakanu, wala hawakudhalilika, khadhau liadui,
Hawakumnyenyekea adui yao, kama faaltum, kama mliofanya nyie mkakimbia. Hina kila, pale paliposemwa kutila nabii, mtume kauawa, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wallahu yuhibbu sabirin, na Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kusubiri. Ala albalai, juu ya balaa, yusibuhum, anawalipa. Wama kana qauluhum, na haikuwa kauli yao, inda katli nabiyihim, wakati wa kuuawa mtume wao, maa thiyabihim, maa thabati, pamoja na kuthibiti kwao, wa sabrihim, na kusubiri kwao, illa an qalu, illa walisema hivi, rabbana ighfir lana dhunubana, e Mola wa haki, e Mola wa mlezi, tusamehe sisi madhambi yetu, wa israfana, na kuchupa kwetu mipaka, fi amrina, katika dini yetu, Hilo ni kwa kutangaza kwamba ma asabahum lisui fi'lihim, hayo yaliyowapata kutokana na maovu ya matendo yao, wa hadman li anfusihim, na kwa ajili ya kunyooshwa nafsi zao. Kisha wanasema wathabbit aqdamana, na thibitisha miguu yetu kwa kuipa nguvu sisi ala jihadi, juu ya jihadi. Wansurna ala alqaumi alkafirin, na tunusuru sisi juu ya watu makafiri. Faatahumullahu thawaba dunya, basi Mwenyezi Mungu akawapa thawabu za dunia, malipo ya duniani, anusra wal ghanima, kunusurika na kupata ngawira, wa husna thawabi al-akhirah, na malipo mazuri zaidi ya akhira. Kama kule kwengine kumesemwa walal akhiratu khairun laka minal ula, kwamba akhira ni bora zaidi kuliko ile ya duniani, nayo ni pepo. Na uzuri wake ni nini? Ile husnuhu ni kitu gani? Wa husnahu at-tafaddulu fawqa al-istihqaq, kutukuzwa huko peponi zaidi ya vile unavyostahili. Wallahu yuhibbul muhsinin, na Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kutenda mambo mema. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, in tuti'u alladhina kafaru, iwapo mtaatii wale ambao wamekufuru, fima ya'murunakum, katika hayo wanayokuamrisheni, bihi yaruddukum ala aqabikum, watakurejesheni tena kwenye ukafiri, fatanqalibu khasirina, mtarejea hali ya kuwa ni wenye kula hasara. Balillahu maulakum, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye Mola wenu, ni Allah, nasirukum, mwenye kuwanusuru, wa huwa khairun nasirin. Fatiuhu, basi mtiini Mwenyezi Mungu, dunahum, kinyume cha wale. Sanulqi fi qulubi alladhina kafaru ru'ba, tutawaingizia katika nyoyo za waliokufuru woga. Bisukuni al-aini wa dhammiha, ay al-khawf. Waqad azamu, na hakika waliazimia, baada irtihali, baada ya kuondoka, min Uhud, ala al-audi, kwamba warejee, wastiswali almuslimina, na kuwasaga saga na kuwamaliza Waislamu. Faruibu, wakaingia woga, walam yarji'u, wala hawakurejea, bima ashraku, kwa sababu ya kumshirikisha kwao Mwenyezi Mungu, billahi ma lam yunazzil bihi sultanan, kwa jambo ambalo Mwenyezi Mungu hakuliteremshia ufalme wa kuabudiwa na kuwa ni hoja ya kuabudiwa, ala ibadati wa huwa al-asnam, nayo ni masanamu. Wa ma'wahum an-naru, na malipo yao ni moto. Wa bi'sa mathwal dhalimin, na uovu ulioje wa makazi ya wenye kufanya dhulma duniani, nao ni makafiri. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Ndio muda mkwisha, bado kidogo. Walaqad sadaqakumullahu wa'dahu, na wallahi hakika amewasadikisha, yani amewathibitishia Mwenyezi Mungu ahadi yake, iyakum binasri, kwa kupata nusura. Idh tahusunahum, wakati mnawaua wale makafiri katika vita, biiznihi, kwa idhni yake na kutaka kwake. Hata idha fashiltum, mpaka mlopopata woga, nilikitali, watanazatum, na mkakhtalifiana fil amri, katika jambo, ay amri nabii, Amri ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam bil muqami, ya kubakia mule katika mlima wa kupiga mishale. Walikhtalifiana, yule mkubwa wao akasema msiondoke, sema tunaondoka, wenzetu wanachukua ngawira. Akasema hapana, sikilizeni amri ya Mtume. Wakakhtalifiana wale wakaondoka, wakabakisha watu kama watatu wanne tu basi. Fi safhi jabali lirami, katika uwanda wa mlima kwa ajili ya kurusha mishale. Faqala ba'dhum, wakasema baadhi yao, nadhhabu, tunaondoka. Faqad nusira ashabuna, washapata ushindi wenzetu. Wa ba'dhum la nukhalifu amra nabii, na wengine akasema hapana, hatukhalifu amri ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, amesema tusiondoke tukishinda ama tukishindwa. Wa asaitum, na mkaasi amri ya Mtume. Fataraktumul markaza, mkaacha kile kituo cha ulinzi. Litalabil ghanima, kwa ajili ya kutafuta ghanima. Ghanima ni ngawira, yani zile zinazopatikana katika mateka. Min ba'di ma arakumullahu ma tuhibbun, baada ya kuwaona Mwenyezi Mungu mnafanya yale mnayoyapenda nyie, na msikilize amri ya Mtume. Minan nasri, mnapenda ushindi na ngawira. Basi Mwenyezi Mungu akajalia mkaadhibiwa na wale makafiri kwa kupigwa na kwa uwawa, wakafariki watu 70 na wakapata majeruhi watu 110 na zaidi kidogo. Minkum man yuridu dunya, kati yenu wako wanaotaka dunia. Fataraka almarkaza lilghanima, akaasha kile kituo cha ulinzi kwa ajili ya ngawira. Wa minkum man yuridu alakhira, na wako waliotaka akhira. Fathabata bihi, akathibiti hapo hata kutila, mpaka uwawa. Ka Abdullah ibn Jubair wa ashabihi. Abdullah ibn Jubair ndo alikuwa kiongozi, yeye pamoja na wenziwe, mpaka Khalid ibn Walid akapanda kule juu akaenda kuwaua. Thumma sarafakum, kisha Mwenyezi Mungu akawarejesha baada ya kukimbia. Anhum liyabtaliyakum, ili Mwenyezi Mungu akuonjeni na mitihani. Maana aliwarejesha kwa kushindwa. Liyabtaliyakum, liyamtahinakum, ili apate kuwaonja kwa mitihani. Fayadhharu almukhlisu min ghairihi, ili apate kudhihiri aliyokuwa na ikhlasi na asiokuwa na ikhlasi. Walaqad afa ankum, na wallahi hakika Mwenyezi Mungu amewasamehe. Martakabtumuhu wallahu dhu fadlin ala almu'minin, na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye fadhila juu ya waumini. Bilafwi, kwa kuwasamehe. Udhkuru, kumbukeni, idh tasiduna, wakati mlipokuwa mko mbali katika ardhi, haribina, hali ya kuwa mnakimbia, wala taluna ala ahadin warasulu yad'ukum fi ukhrakum, wala hamji kuwasaidia yoyote, na mtume anakuiteni katika akhera yake. Alikuwa anasema ilayya ibadallah, ilayya ibadallah, rejeni kwangu enyi waja wa Mwenyezi Mungu, rejeni kwangu enyi waja wa Mwenyezi Mungu. Faathabakum, basi Mwenyezi Mungu akakulipeni. Faathabakum fajazakum ghamman, mkasikia dhiki, bilhazimati, kwa kushindwa, bighammin, juu yake dhiki nyingine, bisababi ghammikum lirasul, kwa ajili ya kusikia dhiki nyie kuwawa kwa mtume, bilmukhalafa, kwa kukhalifu kwenu, na mkapata tena dhiki ya kukosa ngawira. Likaila tahzanu, ili msipate kuhuzunika, Mwenyezi Mungu akawasaidia. Maana Mwenyezi Mungu amewasamehe nyie, Ili msihuzunike ala ma fatakum, kwa hayo yaliyopita yaliyo katika ghanima, yani katika ngawira, wala ma asabakum, wala yale yaliyokupateni katika kuuawa na kukimbia. Wallahu khabirun bima ta'malun, na Mwenyezi Mungu ndio mtambuzi wa hayo mnayoyatenda. Thumma anzala alaykum, kisha akawateremshia Mwenyezi Mungu min ba'dil ghammi, baada ya dhiki iliyopatikana kwenu, amanatan, kuwapatieni nini? Amani. Nayo ni nuasan, mkasinzia kidogo. Mwenyezi Mungu alileta usingizi wa ghafla pale, watu wakasinzia, kisha zikarudi nguvu zote. Yaghsha taifatu minkum, kusinzia huko kunawapata kundi katika nyie, wahumul mu'minuna, fakanu yumiduna tahta al-juhafi wa tasqutu suyuf, mtu anasinzia mpaka upanga unamwanguka. Wa taifatun qad ahammatuhum anfusuhum, na kuna kundi ikawashughulisha wao nafsi zao, kwamba hamalatum ala alhammi, ikawapata juu ya dhiki, fala raghbata lahum illa najatiha, ila kushinda, duna nabii, kumsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam wa ashabi na maswahaba yake. Walam yanamu, wao hawakulala, wao walikuwa wanataka Waislamu Mtume asishinde na Waislamu wasishinde. Wa humul munafiquna yadhununa billahi dhannan ghaira alhaqi, wanadhania kwa Mwenyezi Mungu dhanna isiyokuwa ya sawa, dhanna aljahiliyati, dhanna ya kijinga au ya wajinga. Haithu i'taqadu anna nabiyya, kwamba mtume kutila au la yunsaru, au hatopata ushindi. Yakuluna, wanasema kuambiana wenyewe kwa wenyewe, malana min al-amri, sisi hatuna katika jambo hili la ushindi, hatupati ushindi. Alladhi wa'idna, ambao tumeahidiwa sisi. Min shay'in, hakuna chochote ushindi hapa. Qul, waambie, innal amra kullahu lillah, mambo yote haya yako mkononi wa Mwenyezi Mungu. Yukhfuna fi anfusihim, wanaficha ndani ya nyoyo zao, katika nafsi zao, ma la yubduna, wasiodhihirisha, laka, kukudhihirisha wewe Mtume. Yakuluna, usema, yani ubainisha, lau kana lana min al-amri ma kutilna hahuna, ingekuwa sisi ndio jambo hili liko mkononi mwetu, tusingepigwa hapa, tusingeuawa hapa. Qul, waambie, lahum, wao, lau kuntum fi buyutikum, lau kama mngekuwa kwenye majumba yenu, la baraza alladhina, wangelitoka wale ambao kutiba alaihimul qatl, walioandikiwa kufa, ila madajiihim, hapo hapo kwenye malalo yao, fayuktalu, basi wangeuawa hapo. Waliyabtali Allahu ma fi sudurikum, na ili apate kuwapeni mtihani na kuwaonja kwa mtihani Mwenyezi Mungu apate kujua na kudhihirisha yale yaliyomo ndani ya vifua vyenu, kulubikum min al-ikhlas wan nifaq, waliyumahisa ma fi kulubikum, na ili apate kusafisha kilichomo ndani ya nyoyo zenu. Wallahu alimu bidhati sudur, na Mwenyezi Mungu anajua yote yaliyomo ndani ya vifua. Inshallah leo tutaishia hapo. Tumeishia katika aya ya 154. Mwenyezi Mungu akituwafikisha kesho tutaendelea. Wafakana Allahu lima yuhibbuhu wa yarda.